Kidogo hiyo unachokifungua ni nini hicho?
Kamera pembeni. Bismillah. Unaona kumbe yupo hai. Mimi mwenyewe nilikuwa ananipa pressure, wewe nikajua maiti. Ah, maiti huwezi kuitoa bila polisi.
Ebana mtazamaji, ebana anaamka huyo, ameamka.
Jamani, kuwaleta hapa mimi sio chizi. Sio mnaelewa?
Mm.
Nimechoka na matukio ya hawa watu. Mpaka na kama mnakumbuka juzi niliwaambia nataka nihame huu mtaa eh? Kwa sababu ya mambo kama haya.
Mm.
Umeona? Anasema yeye sio mchawi. Kila siku mama nani, mama Hasani juzi kaja, kanipandishia, kanichamba sana. Akasema kwamba mimi namuonea huyu binti. Sasa leo mnamuona mlipomkuta.
Mm.
Hii ni hiyo nyumba yangu aliyosemaga mara ya kwanza kwamba mimi nina jumba langu, simalizi nyumba yangu, sisi sifanyeje? Sasa nitamaliza na maendeleo nitayapata vipi na kila siku nalogwa? Na banda kama hili mtu anaenda kuangukia mchawi, kuna maendeleo hapa?
Mm.
Kuna maendeleo hapa? Kuna mtu anaweza akasema mimi natoboa hapa. Na maana mimi maisha yangu ataishia ni haya haya. Ndio maana nimeishia kukaa kwenye chumba kimoja, vyote nimeviweka ndugu zangu na watu wengine wakae. Sina mimi mpangaji. Sasa nilikuwa namalizia hili ndio watu wakae wapange nipate riziki. Napataje riziki kwa staili hii? Eh? Kwa staili hii kuna kupata riziki? Nyumba kila siku mimi siishi kulogwa, siishi kufanywa nini? Yaani mpaka imekuwa kero kwangu jamani. Jumba lenyewe la ulisi hili. Tumepewa tu vyumba vyumba tukae. Sasa kweli kwa staili hii tulikuwa tunataka tumalizie tuendelee kupata riziki. Mtu ndo anakuja anawangia humu humu. Yeye ndo alikuwa anasema, nakumbuka ile siku mtoto alivyonichenchia njiani.
Mm.
Umalizie nyumba yako. Mimi sio yangu nyumba ya ulisi. Sio anaelewa.
Mm.
Sasa sehemu penye ulisi ndo tumefanya tutafute humu tena, tutafute riziki zetu zingine za kupata hata watoto wale. Kwa staili hii kuna kumaliza. Maana tumefanya bila matakataka. Na ujue mchawi alivyokuwa na uchafu wa kupitiliza. Kwenye matakataka mtu anaenda analala. Kwenye matakataka mtu anaenda kuanga. Jamani anawangia hadi matakataka.
Ebana mtazamaji, tupo nyumbani kwa Mama Salama.
Yaani nimechoka.
Alikuwa ni mama anayefahamika kama mama wa kutrendisha, lakini saizi naona kama ni mama wa kuteswa.
Yaani mateso tena bila chuki.
Kukicha ni wachawi, kukicha ni fujo. Leo kuna mdada hapa, hatujamjua bado vizuri na sisi hatujamuona vizuri sura yake, kidogo tunaona amelala, hatujajua ni nani, lakini yupo nyumbani kwa Mama Salama amelala.
Sina amani ya maisha yangu.
Mama Salama, huyu dada amelala au ameanguka bahati mbaya?
Huyu kaanguka, usichokijua.
Mm, mm,
Ti. Mimi niko ndani nimesikia kishindo kwa sababu upande wa pili kuna nyumba ina mnazi.
mm,
Na wai nje ni wai na jue nazi zinadondoka.
mm,
Kufika huku sio nazi na kuta mtu.
mm, mm,
Sio mnaelewa? Ti. Sasa sijaelewa hapo alipolala. Nataka nijaribu na mimi kufanya mambo yangu, labda atazinduka kama ni uchawi.
mm, mm,
Au ti kashauliwa huko, nimekuja kuwekewa mzoga nikamatwe.
mm,
Yaani mpaka sasa hivi sijaelewa kiukweli.
mm,
Kiukweli kiupande wangu maisha yanakuwa magumu mpaka yanapitiliza.
mm. Lakini wewe unavyomuona unamkumbuka?
Sasa kumkumbuka nisimkumbuke vipi mtu ananiloga kila siku? Nisimkumbuke vipi?
Mm.
Hawa ndio wanafanya maisha yanazidi kuwa mazito. Hawa ndio wanatufanya mambo yetu yanazidi kuwa mazito.
Ndo au ni yule dada ambaye mara ya mwisho alikusumbua na ukasema kuwa ndio huyu huyu?
Ni nani zaidi ya yeye? Sasa kwa staili aliyodondoka mimi mwenyewe pia imenipa mshtuko.
Mm.
Ndio maana nimeamua nitoke na dawa nijaribu kumwagia, labda naweza nikapata alternative.
Mm.
Kwa kweli nimeshindwa. Nabaki namwangalia tu hapo.
Labda ujaribu kumwamsha, umwamshe kidogo tuweze kuangalia ataamka au amelala usingizi wa nani, si unajua tena.
Maana sielewi, unajua huo mshindo wewe, niko ndani mshindo sio wa kitoto.
Mm. Mm.
Tena asubuhi wala huyu hajaja usiku.
Mm.
Asubuhi hii namwandaa mwanangu aende shule.
Mm.
Ti. Nikasema ngoja niwahi nazi hata nibandike maharage leo.
Mm. Mm.
Natoka nje hamna cha nazi, hamna cha nini. Ndio nirudi hivi ninafagi Hamad nakutana na hichi kizaizai.
Mm. Mm.
Na ndio maana nimemuweka kwanza, nikasema hapana.
Mm.
Mambo yangu anaekuwa hadharani sana. Kwa nini na mimi siyaanike?
Mm.
Na nikaona haka kwani shilingi ngapi?
Mm.
Vocha tu ya 500 nikawaita babu, nimeona mambo yanazidi kuwa mengi.
Mm. Mm.
Nimechoka mimi.
Lakini Mama Salama unavyohisi alikuwa anakuja kwako au alikuwa anapita?
Hapo ndo mpaka saa hizi mimi na wewe hatujui.
Mm.
Nimekwambia nimesikia kishindo.
Mm.
Kuja kuangalia unakuta kuna mtu.
Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Nimesikia kishindo tena kishindo kishindo haswa. Kuangalia ndio mtu.
Ni kwa nini amedondoka katika eneo hili la kwako? Ina maana kwamba huu mji wako una zindiko kubwa sana.
Wazindiko lipo. Sasa kwenye hili jumba pia sijajua ni kitu gani kilichovuta. Sababu hili jumba unajua lipo kama limerogwa. Halina maendeleo, unaona sasa hivi limekuwa kama jalala. Sasa sijui ni huyu labda nani zake tu ziliisha nguvu katika safari yake. Yaani sijaelewa mpaka sasa hivi tena mimi nielezeje. Labda tumuamshe tujue.
Basi sawa, unaweza kumwamsha na tukajua nini kinachoendelea juu yake yeye.
Hapo sasa haya mengine hayawahusu, pembeni kidogo. Kamera pembeni.
Mbona unaficha kidogo hiyo unachokifungua?
Kamera pembeni.
Ni nini hicho?
Bismillah. Unaona kumbe yupo hai. Mimi mwenyewe nilikuwa ananipa pressure, wewe nikajua maiti. Maiti huwezi kuitoa bila polisi.
Bana mtazamaji, bana anaamka huyo, ameamka. I say, I say, I say, I say.
Naona kumbe yupo hai.
Ni ajabu ajabu sana.
Huyu inaonekana hii sijui ndege ilisha mafuta, hata sielewi. Kwa sababu nikisema humu nimeweka zindiko, sijaweka mimi zindiko langu, nimeweka kwenye nyumba.
Dada, unaweza ukatuangalia kidogo?
Sio humu.
Bana, ni ajabu ajabu sana. Ni hatari sana, ni hatari sana.
Yaani ni mtoto mdogo huyu jamani, astaghfirullah.
Ni hatari sana.
Mpaka.
Ni hatari sana.
Hapana.
Ni hatari sana.
Yaani ni mdogo. Na kwa nini anatumika kichawi huyu jamani?
Kwa hiyo ni kwa nini Mama Salama alikuwa amelala kiasi kile? Na hiyo dawa ina nguvu gani ya kumwamsha?
Nakwambieje huu mwanguko alioanguka huyu mtoto nikikuelezea mpaka nakwambia nimesikia kishindo ndani. Na maana ni mwanguko mdogo. Unaweza kuta kweli alipoteza fahamu. Ila kwa hii namzindua mchawi kama kaja yuko maeneo yako. Lakini kuniambia ile jumba mimi nimeliwekea zindiko nakataa. Mjumba zindiko hawezi kuweka sehemu chafu kama hivi. Jumba lenyewe limeshapoteza network hili. Wewe unaona lilivyochoka. Hadi kuendelea aliendelee, wacha washalijambia hili.
Kwa hiyo tuseme ni bahati mbaya.
Yaani hii bahati mbaya. 100% alikuwa haji kwangu mimi mwenyewe nahisi. Hii bahati mbaya ti chini.
Wewe unavyohisi alikuwa anaenda wapi? Na kwa nini alipita njia hii ya hapa?
Sasa mimi kwenye anga kwenye vikao vyao mimi nilikuwepo, afu acha kuniuliza maswali ambayo hayana akili na wewe. Usinifanye na wewe nikakutibua.
Kwa hiyo tumuulize mwenyewe.
Muulizeni yeye, unaniuliza mimi naenda kuloga naye.
Anaweza kuongea?
Anaweza asiweze vipi? Mimi nimekusaidia tu kumzindua.
Basi sawa.
Kwa sababu huo mshindo alodondoka nao huyu mtoto kwanza mimi nilijua kafa. Kumbe ndege zao zinaishaga mafuta zinapataga ajali. Angekuwa Majaliwa hapa angemuokoa.
Basi sawa, unaweza ukamtoa kidogo tukaongea naye hapa nje, maana sisi tunaogopa hata kuingia humo ndani.
Mnaogopa nini na nyinyi? Mnapenda umbea afu waoga. Njoo. Njoo. Njoo.
Basi sawa, huyu analetwa.
Njoo.
Ngoja mtazamaji aje tuongee naye bana, mawili matatu atuambie amekuja kujaje hapa na kwa nini amedondoka maeneo haya. Atatueleza. Muite, muite.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Oh, mpomege uchawi, watoto wadogo baada mfanye maisha. Njoo.
Bana mtazamaji, anakuja huyo, anakuja huyo hapa anakuja.
Njoo.
Tunaongea naye sasa, tunataka tuongee naye mawili matatu. Mama Salama,
Simama hapo usiwasogelee kaka watu huko.
Mama Salama amemtoa, ni dada ambaye ameanguka, tutaenda kuongea naye mawili matatu bana. Okay,